Naam, mubashara kabisa na KASUMULU TV. Leo tuko jijini Mbeya. E bwana, tuko viwanja vya Bloko T kwenye kanisa la Lama Center of Life chini ya Bishop Lutengano Mwakalebule, mwasisi wa huduma hii. Mtazamaji wangu, ni kanisa lililopo jijini Mbeya lililotia fola kwa usafi, lakini pia kwa jumbe zake. Leo tunaenda kusikiza ujumbe unaosema kuwa kiroho.
Kichwa cha SOMO:KUA kiroho. Kuongezeka nguvu rohoni na ufahamu katika kumjua Mungu. Huko ndiko tunaita kukua nini? Kiroho. Ndiyo fasiri yake kubwa ya kukua kiroho. Waefeso 4 mstari wa 13 na Luka 2 mstari wa 40. Efeso 4 mstari wa 13, tunaanza na andiko hilo.
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Endelea mwanangu.
ili tusiwe tena watoto wachanga,
Ili tusiwe tena watoto wachanga
tukitupwa huku na huku
tukitupwa huku na huku.
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote.
Bwana asifiwe sana. Na tukue tufikie kima. Hebu sema tufikie kima cha Kristo. Unaona, kukua ni kuongezeka nguvu rohoni na ufahamu katika kumjua Mungu. Anayekuwa kiroho utaona anaongezeka nguvu rohoni, na akishaongezeka nguvu rohoni anaongezeka ufahamu. Kushuka kiroho ni kuishiwa nguvu rohoni na kuchanganyikiwa ufahamu. Na ndio maana yule anayeshuka kiroho anaanza kukimbia waliookoka, anaanza kusingizia wengine. Hawezi akapambanua kwamba huyu anaponionya ananisaidia mimi mwenyewe, anamchukia yule. Ndio maana kila anayechukia mafundisho, kila anayechukia mafundisho ni kama mnyama, kwa sababu mafundisho yanatuonya. Yakisha tuonya mafundisho yanatuadibisha, yanatuweka kwenye njia ya Mungu iliyo sahihi. Shida sio kuhubiriwa. Shida je, yule anayehubiriwa au yule anayefundishwa anayashika? Anakuwa? Kumbuka tunakuwa. Luka 2:40.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Ameongezeka nguvu, amejaa nini?
Hekima.
Amejaa nini?
Amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Amejaa hekima na nguvu ya neema ya uwezesho iko ndani mwake. Sasa utagundua kabisa kwamba anayekuwa kiroho lazima awe na uwezo wa kupambanua mambo. Nimetoka wapi na kwenda wapi? Mimi ni nani? Natakiwa nifanye nini? Niishi na yupi? Nikae na yupi? Huyo ndiye anaitwa anakuwa kiroho. Akaongezeka nguvu rohoni, amejaa hekima, amejaa ufahamu, amejaa maarifa. Mstari wa 52. Hapo hapo 22. Ndio maana hivi ninavyofundisha maombi, kama unanichukia wewe sio raia wa mbinguni. Imo nguvu nyingine ndani unatakiwa uikatae ili utoke uwe raia wa Mungu.
Anza sasa hivi kukesha. Hivi ninavyosema na wewe si tu kwa ajili ya kanisa, hata kwa ajili yako na familia yako. Usifikiri waliofiwa walipewa taarifa ya kufiwa wakashangaa ametokea. Ndio maana Biblia inasema ombeni msije mkaingia nini? Majaribuni. Kwa hiyo si tunapita kwenye majaribu, hatuingii kwenye majaribu. Na mimi nakuhakikishia, ukiamua kukua kiroho utakuwa rafiki wa Mungu sana sana. Kwa Mungu mkuu, mfalme anayetisha, ambaye mimi na wewe twende kwa kutetemeka mbele zake, ndiye aliyetumba na sisi tu watu wake. Daudi anasema sisi tukondoa malisho yake. Lakini je, anayeongezeka ufahamu anaelewa kwamba tunaenda kwa Mungu? Tulikuwa na watu wengi wasiokuwa na wasioongezeka. Ndio maana Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Anamjibu Mungu kama shangazi. Anamwambia mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anayemwambia ni Mungu mbinguni. Sema iko dhambi mbele inakuotea. Unajua Mungu hajawahi mpa adhabu mtu bila kumwonya. Asingeweza kuiangamiza Ninawi bila kuionya. Asingeweza. Mungu hajawahi leta adhabu bila mtu kumuonya, hajawahi. Hata hivi Mungu anaongea, hata mtu mbaya Mungu alitumia kumuonya. Mungu hajawahi ingia tu anafanya vitu bila mtu kumuonya. Kwani mimi ni mlinzi? Akasema iko dhambi na kuotea, akafanya mchezo. Ndipo anasema sasa, nimesikia damu ya ndugu yako inanililia. Amepokea laana, hasemi nisameheni, anasema adhabu imeniwia ngumu. Maana sio asamehewe, hana shida na kusamehewa. Tunamuona Yuda amemsaliti Yesu kabisa kabisa, amemsaliti Yesu, anaenda kuchukua zile fedha, anapasuka matumbo. Lakini kosa la Petro lilikuwa ni kubwa sana la kumkana Yesu, lakini kwa sababu ndani kulikuweko na neema, haraka haraka akakimbia kutubu na Mungu akamsamehe. Kukua kiroho. Aliyepungukiwa ufahamu alifikiri kupasuka matumbo ndiyo solution, asijue kuna maisha mengine baada ya haya. Ndio maana haya maisha tunayoishi haya yanaenda kututengenezea umilele. Na vita yetu au vita yangu lazima iwe hivi, lazima ipatikane hivi. Na bado hawa sio hodari, wanatakiwa wawepo hodari, kwa sababu sio kitu cha kitoto tunachokifanya. Na uwezo wa Mungu wangu ni mkuu. Uwezo wa Mungu naye muabudu ni mkuu. Mtu akituma sumu, kabla hajatuma inamuua yeye, kabla ijamuua yeye. Kwa sababu imeandikwa, wakulao wataliwa. Wanaowinda roho yako kabla wao imekwisha kwenda. Kwa sababu njia za kutuokoa mautini anazo mwanadamu, anazo Jehova, njia za kututoa mautini. Ilibidi Yuda awe karibu ili afanikiwe kusaliti. Lakini si kwamba alifanikiwa, ila tu alitimiza maandiko. Tunajueje? Ndio maana Yesu alimwambia Petro, unafikiri sikuweza kualika majeshi 12? Akachukua sikio lile akalipeleka. Sasa yule yule aliyembandikia sikio yule alikuwa kwanza kwenda kumpiga Yesu. Ndio utajua roho ya uasi ni mbaya. Mimi tu angenibandikia sikio mbio hizo, ningeondoka penye eneo la nini la tukio. Petro auaye kwa upanga atakufa kwa nini? Anachukua sikio la adui yake, anaenda kulirudisha pale pale bila gundi, kwamba alipaka super glue, akachukua tu akalirudisha sikio. Alipomrudishia sikio, auawe, auawe, yule yule alikuwa kwanza kuchezesha upanga tena.
Aliyempa sikio. Maana kwa muujiza ule wanaomuua pale pale wangestopisha kwamba huyu sio wa nini. Amechukua sikio amelirudisha. Sasa kama amerudisha sikio, si atatuua na sisi? Wangeacha mapanga wote wangeteketea. Anatenda Yesu muujiza akuweka sikio, ndo anachochea. Tunajifunza nini pale? Tunajifunza kwamba waliokusudia kuua wanaendelea kuua, lakini kabla hawajakuua Mungu ameshawamaliza. Maana kwa nini? Kwa sababu vile walivyomuua Yesu ndivyo ametengeneza ushindi sisi. Ndivyo ametengeneza baraka rohoni, ndivyo alivyotengeneza uhai, ndivyo alivyotengeneza. Kwa sababu kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa kifo chake msalabani kimefanya sisi tuwe matajiri. Maana imeandikwa, laaniwa angikwaye, yeye aliangikwa ili na mimi na wewe tuwe baraka, tuwe vyombo duniani, tuwe watumishi wenye kumpenda Yesu. Yesu makofi na vigelegele. Lakini je, unajua Mungu yuko upande wetu? Sasa mbingu zinasikitika kuona watu wa Mungu wamedumaa, hawakui. Kwa sababu kuna mambo makuu mawili. Mtu anaweza tu akawa anakula neno la Mungu basi anajaa kifua tu, hawezi. Hebu mpigie Bwana makofi. Kuna maisha mengine baada ya haya, na haya maisha yamejaa kututengenezea umilele. Haya maisha ya miaka michache haya, 50, 60, 70 kizidi majaliwa, haya miaka hii inatutengenezea umilele. Yaani ujinga wa miaka hii ni kupoteza umilele na milele. Kujitoa na kung'amua kwa miaka hii itakutengenezea heshima. Kumbuka kabisa kwamba shoka limewekwa kwenye mashina kukata mtu sio za nini. Nisome Mathayo 3:10, sawa, hapo hapo.
Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Kuna kukatwa. Sasa nini ukifanye? Ni vizuri unaendelea kukua na kuongezeka. Kwanza mjue kwenye imani yetu sisi hakuna lisilowezekana. Ndipo mwenye ufahamu anaanza kubuni vitu. Kwa sababu kumbuka, anaendesha huduma hii ni sisi wenyewe. Lakini anayekuwa kiroho au anakuwa anaongezeka ufahamu katika kumjua. Akijaa nguvu za Mungu anaanza kujua hili na hili. Ndio maana Biblia inasema imenilazimu kumtuma kwenu Epafrodito, ndugu yangu, mtume wenu, askari na mhudumu wa mahitaji yetu, yeye ambaye alikusanya sadaka nami nikazipokea kwenye mkono wake. Na Baba ninamtumikia atawajalizieni kila mnachotaka. Lakini Epafrodito siri yake alikuwa na uwezo wa kuwakusanya watu akatengeneza kitu kikaja kikaza. Ana uwezo wa kutengeneza maono akayatamia alafu akayatotoa. Kwa sababu kumbuka kabisa kwamba mpaka yapatikane matunda ndipo utakapokuwa chombo cha Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana 15 anasema sio ninyi niliyewachagua, bali ni mimi nikawaita mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kila mnapomwomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari wa 15, mstari wa 16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Na Baba atawapa pale mtakapokalisha matunda. Utashindwa 10,000, hautashindwa sabuni ya 1,000 ya kufanyia usafi kwenye nyumba ya Mungu. Utashindwa suti, lakini hautashindwa soksi za kumnunulia mchungaji Kasunga. Utashindwa kununua friji, lakini hautashindwa kufanya kile ambacho. Usikubali kwenye wokovu ukimbie kimbie bila kuzaa matunda. Usikubali. Usikubali. Usikubali, mtumishi wa Mungu, usikubali. Hivi mimi najivuna kwa sababu gani? Nimejua kwa Mungu nina faida, ninalindwa. Naomba ufungue Samueli wa kwanza. Naomba soma Samueli wa kwanza, kuna kitu pale. 3 mstari wa 18. Unapokuwa umeokoka, unapokuwa umeokoka, kuna jambo ujifunze. Unapokuwa umefanyeje? Umeokoka. Adui yako mkubwa ni mpendwa mwenzio. Yaani yule ambaye anatumiwa na Ibilisi. Hakuna silaha ya mbali inayofanikiwa kwa mtu isipokuwa silaha ya karibu. Na kwenye safari yetu hii inahitaji sana kuwa na ufahamu. Hii kwenye safari hii tunayoiendea hii, unisikilize sana. Kadri tunavyokwenda ndivyo ambavyo watu wanavyotua upendo ndani. Lakini nimekuombea wewe uwe na nguvu ya kumpenda Mungu sana. Kama hauna upendo wa kumpenda Mungu, huwezi kuja kwenye maombi usiku, utasema baridi. Mpaka umpende, upendo uwemo ndani. Watajipenda wenyewe, wasaliti, wakaidi. Lakini imeandikwa wenye mfano wa utauwa. Mstari wa 5, lakini wakizikana nguvu zake hao nao ujiepushe nao. Mstari wa 6 anasema, kwa maana katika hao wamo wale wanaojiingiza kwa nyumba, katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Wajinga wenye mizigo. Ndio maana akafika mtu akajitakasa, akajitenga na hao, atakuwa chombo kilichopata heshima, kimfaacho Bwana, kilichotengenezwa kwa kazi njema. Lakini ujitenge katika ile Timotheo wa pili 2 mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga nao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kicho cha heshima, kimfaacho Bwana. Tuone makofi Bwana Yesu mazuri. Ninatamani uwe baraka